Ikiwa ni Jumatano tulivu kabisa tarehe 3 mwezi wa 7 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema rekodi hizi Uganda zaipa mzuka Stars. Ilifungwa mechi 14 kati ya 19, lakini sasa moto AFCON. Habari nyingine katika gazeti nasema Taifa Stars imecheza mechi 6 katika fainali 2 za AFCON. Hapa kukiwa na misimamo ya zile mechi ambazo ilicheza Taifa Stars. Sikuweza kuijua vizuri, nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mikel Obi kutimkia Uturuki, habari kamili katika ukurasa wa 21. Na Ronaldo kupewa kazi maalum, kazi gani hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujisomea zaidi katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti Uhuru kweli daima. Na habari nyingine katika gazeti hili, kichana gazeti hili la Uhuru kweli daima, gazeti jingine ni gazeti Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema TFF yamkingia kifua kocha Stars, Samatta hatua nchini kukamilisha usajili, Morris kukaa nje miezi 2. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba yanasa mshambuliaji TP Mazembe. Na habari nyingine nasema mthamini TPL kutangazwa kabla ya Julai 15. Keisha ang'olewa ujumbe kamati kuu ya CCM. Na TFF yamkingia kifua kocha Stars, Samatta hatua nchini kukamilisha usajili, Morris kukaa nje miezi 2. Hiyo ndio habari kubwa inayotawala gazeti hili la Majira Jumatano tarehe 3 mwezi wa 7 2019. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club yanasa winga Teleza, Okwi agoma. Ni aliyebeba ubingwa wa CAF na kucheza klabu bingwa ya dunia akiwa na TP Mazembe. Wamwelezea kuwa basi nunua gazeti lako ili uweze kujua zaidi ambavyo ameweza kuelezewa. Na habari nyingine nasema Amunike afunguka Stars kuaga AFCON. Arsenal yamfuata Zaha na ofa kiduchu. Kichana gazeti hilo basi gazeti jingine, gazeti Habari Leo lenyewe likipamba na habari kubwa inayosema Makonda kuipokea Stars kesho. Na habari nyingine nasema Fountain Gate wamfurahisha Mwakyembe, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na Uganda yanogewa AFCON, habari kamili katika ukurasa wa 23. Habari nyingine katika gazeti nasema Stars yarudi kujipanga upya. Achana gazeti hilo, gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Stars wapewa mchongo Misri. Ni mchongo gani huo? Na gazeti lako ile Mwananchi uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba yanasa kifaa Mazembe, Gadiel mtegoni. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema aliyeipa Mazembe taji la Afrika atua Simba. Habari nyingine katika gazeti nasema TFF Samatta wafunguka yajayo Stars. Nicki Minaj akanusha kuwa mjamzito. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Ni gazeti Mtanzania. Na tukiachana gazeti basi gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Dimba Jumatano lenyewe linapambana habari kubwa inayosema usajili Simba 2019 2020 wavuja. Okwi, Ajibu, Kahata, Bwalya, Walusimbi ndani ya nyumba. Basi ndio usajili wa Simba Sports Club. Na upande huu kukiwa na picha ndogo za wachezaji wote ambao wameshamwaga wino ndani ya Simba Sports Club. Pa yupo Kahata, yupo Ajibu, Wilka da Silva, Okwi, Mkude, Sharif, Kapombe, Kagere, Walusimbi, Gelson Vieira huyo, Kanda ambaye ameingia mkataba jana mwaka mmoja, Chama, Bwalya, Boko na Manula. Hizo ndio picha ndogo ambazo zinaonekana katika gazeti hili la Dimba Jumatano. Habari nyingine katika gazeti nasema majembe yaanza kutua Yanga Sports Club. Jeshi la usajili Azam la hamia Kigali, Rwanda.
Habari nyingine katika gazeti nasema wababe ligi watua kwa Mbina FC. Mabeki Yanga wakinukisha AFCON. Taifa Stars kutua nchini kesho. Habari zote hizi katika ukurasa wa pili na watatu ndani ya gazeti hili la Dimba. Pogba hana mpango kabisa wa kurudi. Wa kurudi wapi sasa? Basi nunga sasa kidogo uweze kujua kwa undani zaidi katika ukurasa wa 24. Na habari nyingine nasema Okwi Mane hapatoshi 16 bora AFCON. Habari kamili katika ukurasa wa 24. Ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa inasema kivuruge. Pogba hana mpango kabisa wa kurudi, wenzake waanza kujifua Man United. Na habari nyingine katika gazeti nasema Okwi Mane hapatoshi 16 bora AFCON. Ni gazeti la Dimba katika ukurasa wake wa mwisho likiwa limepambwa na habari hizo mbili kubwa. Basi kabla tujaondoka, tutazame katuni iliyoko tu katika gazeti hili, katuni ya kijiwe chetu hapa kukiwa na Simba na Yanga. Simba akionekana amesimama, Yanga akionekana amekaa na bakuli mkononi. Anasema wewe Simba anamwambia Yanga, na wewe nikulipe ngapi ili uwe tawi la Simba Jangwani? Huyu mwana Yanga hapa anajibu, hapa nikizubana mimi nasajiliwa. Basi katuni hiyo ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatano tarehe 3 mwezi wa 7 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Jumatano njema.